Ambayo si sawa.
You're bearing fruit that please men.
Mnazalisha matunda ambayo ya kufurahisha watu.
Your singing is to impress people.
Kuimba kwenu ni kwa kufurahisha watu.
Your preaching is to draw people, not sanctified, set aside, but just people.
Mahubiri yenu ni kuwavuta tu watu, si wasaidike na watakasike, lakini ni ya kuwafurahisha na kuwaburudisha.
He's looking for those who love truth.
Lakini anaangalia wale ambao wanaupenda ukweli.
Oh boy, we got some truth today. Hallelujah.
Oh, kuna ukweli hapa leo, haleluya.
Oh God, we thank you for truth. We thank you for your word, Lord. We give you all the glory and all the praise.
Tunapiga magoti kidogo, tunasema oh Mungu, tunakushukuru kwa ukweli, tunakushukuru kwa ukweli.
Hallelujah. Bless art thou, the word of God, Lamb of God.
Tubariki, tubariki, tubariki Bwana, tubariki neno la Mungu, tubariki, tubariki.
Bless you in the heavens and the heights. We tremble at your word.
Utatubariki juu na chini, kila kitu tunatetemeka, tunatetemeka tunaposikia neno lako na jina lako.
We tremble at your word. We tremble at your name. We tremble. My God, my God.
Oh Mungu wangu, Mungu wangu,
I came here to get some people.
nilikuja hapa kuwapata watu.
I was sitting there, there was such an anointing. I'm like, oh my God.
Nilikuwa nimekaa hapo chini ya upako mkubwa, nikasema Mungu wangu, mimi sijui wewe ni nani,
I don't know who you are, but the Lord does.
lakini Bwana anajua wewe ni nani,
And he's asking you for your spirit today.
na anakuuliza roho yako.
I want you to go to Revelations, the third chapter.
Ufunuo wa Yohana 3, twende Ufunuo wa Yohana 3.
Thank you, Lord. How much time? Because I want to make this point. I don't want to.
Nataka nilete shabaha hii kwa haraka.
Come on, computer. If someone get to Revelations, the third chapter,
Ufunuo wa Yohana 3,
and I'm looking for the is it Thyatira? I'm looking for the Jezebel.
ninatafuta hilo neno ambalo linaongelea juu ya Yezebeli.
Why is my, maybe I need to hold it in my other hand. If you found it, let us know.
Ukiipata utuambie. Katika Ufunuo wa Yohana
Okay, someone get it for us. It's the Thyatira in the book of Revelations, I think it's the third chapter. Or where we're talking about Jezebel.
2:20.
2?
Revelation 2:20.
Now let me set this up and I want you to read it.
Ufunuo 2:20.
This is the judgment against the preachers.
Hii ndiyo shida inawapata wahubiri.
We, the preachers.
Sisi wahubiri
The Lord is talking about what we tolerate,
tunasoma neno,
what we don't deal with in our community.
kile hatushughulikii katika jamii zetu,
And the judgment is that you allowed it.
na hukumu inasema wewe uliruhusu.
The pastors are being judged
Wachungaji wanahukumiwa
because they allowed for this situation to exist.
maana waliruhusu hali hii iwepo.
Read that for us. Is this talking about Jezebel? There were two Jezebels in Scripture. There was one, Ahab's wife, and then there was a New Testament Jezebel.
Kuna Yezebeli wawili, mmoja mke wa Ahabu na huyu ambaye ako katika Agano Jipya, yule wa Ufunuo. Ufunuo wa Yohana 2:20. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, na yeye ajiitaye nabii kwa kufundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. 21. Acha nisome na 21. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake.
So what we want to get out of that,
Kile kitu tunataka kupata kutoka kwa andiko hili,
the only thing that backs up Satan
kitu kile tu ambacho kinamsukuma nyuma shetani ni ukweli.
is truth.
Namsukuma
What causes heaven to come to the earth
kile kitu ambacho kinafanya mbingu ishuke ulimwenguni
is your love for the truth.
ni upendo wako kwa ukweli.
Satan came to Adam and Eve.
Shetani akakuja kwa Hawa na Adamu
Quote me your commandment.
akasema kwamba amri ambayo Mungu alisema ni ipi?
She got it wrong.
Akaipata vibaya Hawa.
Now Satan can come into the garden.
Sasa alipoipata vibaya ama alivyoikosea, shetani akapata mwanya wa kuingia,
There was no truth to keep Satan out.
maana hakukukuwa na ukweli wa kumweka shetani nje.
But Adam, if he had loved truth,
Lakini Adamu aliupenda ukweli.
Satan wouldn't have the power to talk to your wife.
Kama angelikuwa na huo ukweli, shetani hangelikuwa na nguvu ya kuongea na Hawa mke wa Adamu.
Genesis, the book of Genesis let us know that God had given Adam authority.
Kitabu.